Karibu tena katika kipindi kingine hapa Koinonia. Na leo tunaendelea na somo ya mambo ya uchumi na nini, na tutaangalia mambo mawili leo. Ya kwanza ni furaha halisi, halafu tutaongea kitu kingine ambayo inasema hazina lako lilipo. Hayo ni mambo mawili ambayo tutayaangalia, na tutaanza na ile ya furaha halisi. Kwanza, utafutaji wa furaha ni unafanywa na kila mtu. Wewe unafanya, mimi ninafanya. Na tunatafuta maisha bora. Tunatafuta mambo mbalimbali katika maisha yetu ambayo yataweza kutuletea tuseme faraja, furaha na mambo mengine ambayo yanafanya maisha yetu tuyafaidi tuseme. Jambo moja ambayo inatumika ni kununua labda vitu ambayo huwezi ukakataa kwamba vitu haiwezi kaleta raha. Ukinunua kitu kipya, iwe chochote kile, utakifurahia, itakupa furaha. Lakini sio kitu ambayo hiyo furaha sio ya kudumu. Hata kama ni unanunua gari mpya, unanunua TV, unapata simu mpya, unapata chochote kile, utaifurahia, lakini baada ya muda utaanza kutamani kitu kipya zaidi. Hiyo ni kawaida na vitu ambayo tunavinunua. Na kuna watu ambayo wanaweza wakatoa fedha nyingi sana katika kule kununua vitu ambayo hata ukiangalia kitu chenyewe haiwezi kafanana na ile bei ambayo wanatoa, lakini kwa sababu wanaona kwamba hiyo ni kitu maarufu, labda watapenda kutoa fedha kwa sababu watasema nikiwa na hiyo itanipa raha. Kwa hiyo wewe nafikiri kuna vitu ambayo wewe unavitamani, na wewe hapo unaweza ukaweka hivi vitu ambayo unapendelea wewe labda kuinunua, na unaweza ukapima kama inakupa raha kwa muda mrefu. Wengine hata chakula inawapa raha. Kuna vitu vingi. Kwa hiyo sitataja mambo mengi. Wewe mwenyewe utajua ni nini ambayo wewe unaona watu wanazitafuta. Na kitu ambayo tuseme inaunganisha vitu hivi vyote ni kwamba ni raha ambayo inadumu kwa muda mfupi tu. Kuna kingine ambayo inaweza kadumu kwa muda mrefu. Kwa mfano kama unakutana na mtu na unafunga ndoa yake na mnaishi pamoja maisha yenu yote, hiyo ni kitu ambayo ni raha ya kudumu kidogo, lakini hata hivyo ina mwisho wake kwa sababu mmoja wenu atafariki. Kwa hiyo hapo sasa uhusiano huu pia unakatika. Furaha ya kweli ni tofauti. Furaha inayodumu na iliyo halisi inapatikana kwa yule aliyetuumba, yani kwa Mungu. Tunaipata hiyo furaha tunaporejea katika hali halisi au uhusiano halisi pamoja na Mungu wetu. Tunapoanza kumfahamu, tunapopata uhusiano mzuri naye, tunapata raha aina nyingine, aina ya raha ambayo inakuwepo, ambayo pia haijali mazingira. Kukaa karibu na Mungu inakupa faraja na amani na furaha ambayo sio ile ya muda mfupi, ni kitu ambayo inakuwepo, na hata kama ukipita katika matatizo utakuwa na raha hiyo bado imo ndani yako. Katika Zaburi 88 na mstari wa 10, yule mwandishi anasema hivi: siku moja tu katika maskani yako ni bora kuliko siku 1000 mahali pengine. Afadhali kusimama mlangoni pa nyumba yako kuliko kuishi nyumbani kwa watu waovu. Aliyeandika Zaburi hiyo ameelewa jambo moja la msingi, kwamba haiwezekani kupata kitu cha maana duniani tofauti na jinsi ilivyo tunapomkaribia Mungu. Kwa hiyo anasema nikiwa tu kidogo na wewe, raha inakuwepo kuliko mambo yote mengine ya dunia. Na pia furaha hiyo haijali mazingira, au tuseme haitegemei mazingira. Unaweza ukawa na hiyo raha ndani yako hata kama umeachishwa kazi, bado utasikia hiyo raha ipo, haiondoki. Au kama labda watu hawakupendi kwa sababu moja au nyingine. Yani kuna mambo mengi ambayo tunakutana nayo katika maisha yetu ambayo ni kama vile yanaharibu au yanapunguza ile raha ya kawaida. Lakini hiyo raha ambayo unakuwa nayo katika uhusiano wako na Mungu, hiyo bado itakuwepo pale pale na itaendelea kama kawaida.
Paulo anasema mambo machache yanayohusu hayo. Anasema hivi katika Wakorinto wa pili sura ya 6 na mstari wa 10, anasema hivi: ingawa tunaye huzuni, twafurahi daima. Ingawa tu maskini, twatajirisha watu wengi. Twaonekana kuwa watu tusio na chochote, kumbe tuna kila kitu. Hiyo ni siri ambayo anatueleza Paulo. Na ukisoma juu ya maisha ya Paulo unajua kwamba alipitia mengi mengi. Alipigwa mawe, walitaka kumuua sijui mara ngapi. Alipitia mengi magumu, lakini bado nasema hiyo furaha bado ipo. Ingawa hali ya nje inaonekana labda mbaya, lakini ndani tofauti. Unaona? Siri yake ni kwa sababu chemchemi ya raha yake ipo kwa Mungu, sio katika maisha ya kawaida. Anajua wapi pa kuchota, na hiyo ndio kitu kikubwa. Katika Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 11 na 13 tunasoma hivi: sisemi hivyo sasa kwa sababu nahitaji kitu, maana nimejifunza kuridhika na vitu nilivyo navyo. Najua hali ya kutokuwa na vitu na hali ya kuwa na wingi. Nimejizoeza kuridhika katika kila hali na mali, niwe nina cha kutosha au nina njaa, iwe nina ziada au nimepungukiwa. Naweza kuikabili kila hali, kwani Kristo hunipa nguvu. Ni kwa sababu katika maisha yake, unajua si kwamba tunakataa tukiwa na nyongeza, kama tuna vitu vingi au tunakula vizuri, kama tuna mali nyingi, hatuikatai hiyo. Sio kwamba tunaona kwamba hiyo ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, inatusaidia katika maisha yetu. Lakini yote hayo yakitoka, tukiwa na Mungu bado ile raha ya ndani yani haitusumbui. Nikihitaji kwenda kulala njaa siku moja, kama ninaye Mungu, hiyo haitanisumbua sana. Unaona, ni kwa sababu nimejenga uhusiano na Mungu, na hiyo ndio chemchemi ya furaha yangu ndani yangu. Sasa labda unafikiria sasa hayo mambo yanahusika vipi na fedha zangu au uchumi wangu? Ni kwa sababu wewe na mimi tunaweka hazina yetu sehemu fulani, na hiyo ndio tunaelekea kuliongelea. Hazina yetu pale ambapo tunatamani kuwepo, pale ambapo tunatamani kutumia muda wetu na vitu ambayo tunapenda kuvitumia, au tuseme muda ambayo tunapenda kutumia na namna tunavyopenda kuitumia, ni pale ambapo kuna kitu tunakipenda. Bila shaka kila mtu anapenda kuwa na afya nzuri, fedha nyingi. Hata yani ukipata kuchagua kuwa na afya nzuri na fedha nyingi au maskini na usiwe na fedha, nafikiri uchaguzi ni rahisi. Utasema niwe na fedha nyingi na niwe na afya nzuri, hiyo ni afadhali sana. Lakini kama hazina yako ya maisha yapo kwa Mungu, kule kuwa na umaskini, labda kuugua, mambo mengine, hiyo sio kitu sana. Ndiyo, unaweza kusema ni aina fulani ya usumbufu, lakini raha yako ya kimsingi unaipata sehemu nyingine, kwa sababu hazina yako iko sehemu nyingine. Katika Luka 14:33, Yesu anasema hivyo: vivyo hivyo basi, hakuna hata mmoja wenu atakayekuwa mwanafunzi wangu kama asipoachilia kila kitu alichonacho. Kwa hiyo vitu hivi vyote ambayo tunavitumia, ambayo tunavyo, tunaita ni mali yetu. Unakumbuka tulisema kwamba mali yote ni ya Mungu, wewe na mimi tunaitunza tu, ni watunzaji. Hata hivyo kuna wakati tunaipenda kusema ni vya kwetu, si ndio? Nafikiri ni hivyo. Lakini lazima tuwe tayari kuachilia kila kitu na kumfuata Yesu. Hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Na hiyo ni ngumu kama chemchemi yako haiko kwake, kama haumthamani yeye, kama humthamini yeye ndio, kuliko vitu vyote katika maisha yako. Itakuwa vigumu kuachilia ile kitu ambayo unaipenda kwa ajili yake. Unaona? Na hapo wewe na mimi kila wakati tunahitaji kutafakari na kufikiria, mimi nikoje, niko tayari kwa kiasi gani Kuacha mambo ambayo ninayapenda, na hata sihitaji hata kutaja ni nini, wewe utajua ni nini ndani ya maisha yako ambayo labda unaiweka mbele ya Mungu. Na mimi pia nahitaji kufikiria ni nini katika maisha yangu ambayo mimi ninaweza nikaiweka mbele ya Mungu. Na niko tayari kuiacha kwa sababu ninampenda Mungu zaidi kuliko hiyo kitu. Hiyo ndio tunajiuliza. Katika Yohana 10:10 anasema hivi: mwizi huja kwa shabaha ya kuiba, kuua na kuharibu. Yesu anasema mimi nimekuja mpate kuwa na uhai, uhai kamili. Kwa hiyo uhai kamili tunaipata kwake. Na mali yetu na vitu vyetu wakati inatufunga kwa namna fulani, inatufanya tutamani vitu vingine kuliko tunavyomtamani Mungu au kuwa na ule ushirika na wa Mungu, inakuwa kama mwizi ambaye inatutoa ule uhai ambaye Yesu katika uhusiano wetu naye anapenda kutupatia. Kwa hiyo vitu hivi vyote ambaye inawezekana tunasema ni vizuri, vinatusaidia, lakini inaweza ikawa ni mwizi ambaye anakuja kuharibu kwa sababu inataka nafasi ndani ya maisha yetu, nafasi ambayo Yesu ndiyo ana haki nayo. Cha muhimu ni kukumbuka kwamba chemchemi yako inahitaji kuwa kwa Mungu, kwa sababu pale ndio utapata ule furaha au ile furaha ambayo inakuwepo daima. Wewe na mimi kama Wakristo tunahitaji kuweza kuishi katika hali ngumu au katika hali nzuri. Na mimi kama nafikiri nimetaja hapa, tangu niko mwezi wa tatu sasa hivi sina ajira. Kampuni yangu walifunga ofisi halafu tukaachishwa kazi. Na sasa leo nimeongea na mtu mmoja ambaye kuanzia mwezi ujao nafikiri nitapata kazi tena. Lakini kwa muda huo mimi sijatabika wala sijasikia kwamba nina uchungu au sijamlaumu Mungu kwa hali hii. Bali nimeweza kufurahia katika Mungu kwa sababu nimepata aina fulani ya mapumziko, lakini pia nimeweza kufanya kazi ya Mungu ya kuandaa video, ya kufanya kazi hiyo ambayo ni huduma yangu zaidi na zaidi. Na nimemwachia Mungu wakati yeye yuko tayari au mimi niko tayari kuendelea kufanya kazi kupata pato tena, hapo Mungu atayaweka sawa. Na watu wengi wamekuwa wakiniuliza, wana wasiwasi kuliko mimi kujua hiyo kitu. Mimi nawaambia, nimepewa ahadi, ninafahamu kwamba nitapata kazi kwa sababu nilikuwa nimeongea na mtu, lakini kwa muda wake, na mimi sina wasiwasi. Wakati sasa hivi sina kazi, ninafanya kazi ya Mungu, hakuna mbaya. Unaona, ni kwa sababu ndiyo wakati sina kazi kuna vitu sitaweza kuvinunua, kuna vitu ambayo nilikuwa nimetarajia nitaweza labda kuvinunua katika siku za mbele, vitu ambayo ninavihitaji katika maisha yangu, lakini sasa hiyo imesukumwa mbele au labda haitafanyika, lakini hiyo kwangu sio kitu kwa sababu ninaye Mungu ndani ya maisha yangu. Kumbuka kwamba furaha iliyomo ndani yako haitakosekana kuonekana kwa nje pia. Kwa hiyo wewe kama ni Mkristo na unasema mimi nina furaha yangu ndani ya Mungu, halafu unanuna, ushuhuda wako hauendani na msemo wako. Kama unayo kweli raha iliyopo kwa Mungu na ndani yako, itaonekana hata kwa nje. Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo kama tulivyosema, ndiyo vitu vinaleta raha kwa kitambo kifupi tunafurahia vitu na urafiki, na kuna mambo mengi ambayo hapa duniani tunayafurahia. Hata kama unapata kwenda sehemu fulani na unakula vizuri, unafurahia kwa masaa machache, si ndio? Halafu inapita na unaanza kutafuta kingine cha kukufurahisha, ambapo ile furaha unaipata kwa Mungu, hiyo inadumu milele. Haya, tunaendelea na sehemu ya pili ambayo ni hazina lako lilipo. Kama umewahi, na nafikiri karibu kila mtu amewahi kumpenda mtu mwingine. Kama wewe ni mwanaume umewahi labda kumpenda msichana, kama wewe ni mwanamke umewahi kupenda mwanaume au mvulana. Na kama unaweza kumbuka, mimi sasa hivi ni mzee, lakini bado ninaweza nikakumbuka jinsi ilivyokuwa katika ujana. Unaona yule mtu Na ni kama ndani yako kuna msisimko ambayo hauelezeki. Yani unapenda kuwa karibu na huyu mtu. Hata kama huyu mtu hakuoni, hata kama yeye labda hasikii kama wewe unavyosikia, lakini bado wewe kwa vile umempenda utatafuta namna ya kuweza kuwa karibu naye. Katika mazingira ya kanisa inawezekana wewe huna habari ya kuimba kwaya, lakini yeye anaimba kwaya, kumbe na wewe utaanza kujiunga na kwamba kwaya, ingawa hata kuimba hujui, labda hata hupendi kuimba, lakini kwa vile yeye yuko, unajua kwamba okay, nitaenda kwenye mazoezi ya kwaya, tutaimba nitapata nafasi ya kuwa karibu na huyu mtu. Na kuna mambo mengine, kuna hobi zingine, kuna mambo mengine utatafuta namna mbalimbali, labda utajifunza yani mtaa gani akienda kazini, unajua ni njia gani anaenda na unajua ni saa ngapi, na wewe labda utajifanya kupata sababu ya kupita pale, at least umuone, at least msalimu. Kama unajitambua, na nafikiri kila mtu anajitambua katika hiyo. Hii ni jambo la kawaida, hii ni mambo ya maisha. Mungu ameiweka ndani yetu tuweze kufanya hivi na tuweze kuunda familia. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ndani ya maisha yetu. Katika Zaburi, mnakumbuka ile sehemu iliyosema kwamba siku moja tu katika maskani yako ni bora kuliko siku 1000 mahali pengine. Na hiyo ndio ile hali ambayo unatakiwa kusikia katika uhusiano wako na Mungu. Ile ambayo unaweza kusikia wakati umempenda mtu. Ile hali unatakiwa kuwa nayo kwa Mungu. Upende kuishi katika ukaribu naye, upende kusoma neno lake, chemchemi yako, hazina yako iwe pale kwa Mungu. Huyu mtunzi wa hiyo Zaburi, yeye amependa, ampenda Mungu. Kwake anapenda kuwa karibu naye kwa sababu ni mpendwa wake. Anapenda kukaa karibu na Mungu, kuhisi uwepo wake, kuhisi kuwa karibu naye. Na kama vile wewe na mimi tunajaribu kukaa na wale watu tunaowapenda, pia ni vizuri kujaribu kukaa karibu na Mungu, kwa sababu uhusiano wetu wa Mungu, marafiki unajua kwamba wengi wanapita. Na hiyo utajua unapokuwa mzee kama mimi, utajua kwamba kuna marafiki wengi ambayo ndio hata leo kama bado wako hai ni marafiki, lakini labda kwa sababu ya maisha. Mimi na marafiki wengi East Africa ambayo nimekulia nao, nimefanya kazi nao, lakini yani tunawasiliana mara chache sana. Ana maisha yake au ana maisha yao na mimi nina maisha yangu. Kwa hiyo urafiki unapita, lakini urafiki ulionao na Mungu haupiti, unakaa daima, kwa sababu Mungu ni wa milele na ni uhusiano ambayo utakuwepo milele. Katika Luka 12 na 34 inasema hivi: pale ilipo hazina yako ndipo pia utakapokuwa moyo wako. Na moyo wetu utakaa pale ambapo tunapenda. Kama vile wakati labda tuko katika hali ya uchumba, moyo wetu uko kwa yule mtu ambaye tunampenda. Na kama moyo wetu imo kwa mali zetu au kwa mambo mengine ya dunia, ndiyo itaonekana pia. Lakini kama moyo wako uko kwa Mungu, pia itaonekana katika maisha yako. Na hapo tunahitaji kumwomba Mungu na kujitafakari, kufikiria mimi nikoje? Kipaumbele zangu zinakwenda vipi? Ninapenda kumwelekea Mungu au ninapenda mambo yangu, maisha yangu? Wapi ninasisimuka? Wapi ninafurahia kuwepo? Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na hazina yetu pale ambapo furaha halisi ipo, yani kwa Mungu. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambayo tunahitaji kufanya kazi ndani ya maisha yetu. Na kama unahisi kwamba oh, mbona mimi ni kama vile mambo ya Mungu si sana, na sisemi kwamba lazima uende kufanya huduma au lazima uwe mchungaji, mwinjilisti, mwimbaji. Ni ule uhusiano, kule kutafuta kusoma neno lake, kule kuongea naye katika maisha yako. Tunaita maombi, ni maongezi yetu pamoja na Mungu, kwa tunaongozwa katika maisha yetu naye. Tumpe nafasi ya kutusisimua na kutupa furaha ndani ya maisha yetu. Hazina yetu iwe kwake.
Okay, basi kipindi hiki kinaishia hapo. Kama umefika mpaka mwisho, kama kawaida, ninashukuru sana. Mungu akubariki na karibu kuendelea kufuata haya mafundisho katika vipindi vingine siku za mbele. Asanteni sana.